Sasa kama kawaida kwenye DADAZ huwa tunaanzaga na trending topic na ndio soga inavyoanzia pale. Na leo sasa tunaongelea kuhusiana na hiki kitu ambacho kimekuwa kina trend kwenye mtandao weekend na jana kimetrend sana, ambacho kilikuwa kinamuonyesha mtangazaji wa zamani ambaye ni mtu maarufu, mwigizaji na nani, anaitwa Ben Kinyaia. Alikuwa amefunga ndoa na mke wake huyo, lakini wanazengo sasa wa Instagram kama kawa wakawa wanasema kwamba amemuoa mwanamke ambaye amemzidi umri. Kwa hiyo maneno mengi, maneno mengi sana yalikuwa yanaendelea. Lakini pia jana kuna picha na video ambazo zilitokea kwenye mitandao ambazo zikimuonyesha waziri wa elimu wa zamani Mheshimiwa Kapuya akiwa na amefunga ndoa, na inasemekana kwamba binti ambaye amefunga naye ndoa huko Tanga ni binti wa miaka 25. Inasemekana, haijawa confirmed. Kwa hiyo watu wakawa pia maneno maneno, lakini sasa maneno haya ya upande huu yalikuwa sio mengi sana, kwa sababu wengi walikuwa wanatoa hongera na nini kuliko yale ya Ben Kinyaia ambaye alikuwa ameoa mwanamke ambaye inasemekana anamzidi umri. Kwa hiyo tukauliza kipi bora? Unajua kipi bora kwa mwanaume kuoa mtu ambaye amemzidi umri au kuwa na mtu ambaye amemzidi umri, au kwa mwanamke yeye kuwa na mtu ambaye amemzidi umri? Tunaona mitaani kwetu, tunaona kwenye jamii zetu, wanawake tunaolewa na watu ambao wametuzidi umri mara nyingi. Yani it's norm, it's a rule of thumb kwamba mwanamke ukiwa na mtu wako, mwanaume wako, at least awe amekuzidi zidi kidogo, si ndio? Ukiwa na mwanaume mdogo kidogo hata mwaka mmoja, yani tayari, yani unajua yule kamzidi mwaka mmoja, unajua yule mkubwa kwa yule mwanaume, unajua yule, yani lazima, yani it's a norm. Sasa kipi bora? Wow, unaona kipi bora?
Kwa upande wangu mimi naona hakuna bora kati ya vyote viwili, lakini kwa sasa hivi tunaangalia na generation tunayokuwa na jamii tuliokuwepo. Tukianza kabisa vitu ambavyo hivi vitu twende mbele turudi nyuma vipo toka enzi, kwa sababu kwa upande wa mwane ndugu zetu Waislam, Mtume kumbuka alimuoa Bi Aisha na alikuwa ni mkubwa kwa Mtume Muhammad, alimzidi.
Na alikuwa na miaka 40 Bi Aisha.
Na pia tukija kuangalia, mimi naamini mwisho wa siku hata wana psychology wengi wanakuambia kwamba ukiwa mwanamke olewa na mwanaume ambaye amekuzidi umri. Why? Kwa sababu sisi wanawake tunawahi kuzeeka haraka. Kwa wana advice ni nzuri kuolewa na mwanaume ambaye nini amekuzidi umri. Japokuwa pia akikuzidi sana ni tatizo. Chemistry inakuwa ni tofauti kwa sababu mnakuwa mna share different story, different generation. Lakini tukienda mbele tukirudi nyuma kwa wenzetu nchi zilizoendelea, kwa is a normal thing. Mfano mzuri, rais wa Ufaransa, mke wake ni alikuwa ni mwalimu wake na alikuja kumwambia kama
Hivi unajua ni amepata pressure kiasi gani? Yani amepondwa kiasi gani?
yes, alipondwa sana tu na watu walimind.
Unaelewa? Amepondwa kiasi gani yani? Watu hawaelewi, wazazi wake wenyewe hawakuelewa. Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu sio tu kwa Waafrika, kwa sababu inazoeleka kwa Waafrika, lakini dunia nzima.
Mhm.
Kwa sababu ukiangalia wenzetu, yes, wao wanaweza, mwanamke anaweza kaa na umri mkubwa akatembea na mtu wa mwanaume mwenye umri mdogo.
Mhm. Na mtu wako.
Alafu kwa wenzetu Sarah umesema kuhusiana na sisi tunazeeka mapema, si kweli.
Mhm.
Si kweli, imezoeleka hivyo tu kwamba tunazeeka mapema, lakini ni kwa sababu ya vitu ambavyo tunapitia, tunazaa watoto, tunalea nini, unajua vitu vingi tu, unafanya vitu vingi, so at the time vinakuelemea, unaonekana unazeeka mapema.
Mhm.
Lakini kwa kusema kweli, mimi sidhani kama sisi kweli tunazeeka mapema, ni kitu ambacho tu tumejiwekea kwenye akili.
Na inategemea tu wewe mwenyewe umejiwekaje.
Ila ehe, sasa kwa wenzetu nje kuna watu wengi wanatembea na watu ambao kwa mfano kama ukiangalia Gabrielle Union anatembea na mume wake, wamezidiana miaka 9.
Umejiwekaje? No. Mhm. Na mume wake 10.
Gabrielle ana miaka 46, Dwayne ana miaka 37.
Yule 36.
37.
Ah, mwaka huyo itakuwa 10.
Ametimiza 37.
Mhm.
So wamezidiana miaka 9 wale wawili.
Mhm.
Lakini ukiwaangalia wanaendana. Umeelewa? J-Lo ameshakuwa na watu wengi ambao wamewazidi umri, ambao karibia miaka 20 wengine.
Azidi umri.
Alikuwa anatembea na Casper Smart ambaye alikuwa na miaka 25 at the time, J-Lo alikuwa na miaka 44. Kwa hiyo unaona kwamba ila watu wanamsema bado. Kwa hiyo lakini kwa nini watu kwa wanawake ambao wanatembea na vibabu, jamani tunaona wanawake wanaolewa na vibabu sana tu, sana tu, lakini hamna mtu anayesema chochote. Tena anakuambia kabisa they make a good couple au nini nini, lakini kwa wanaume inakuwa tofauti.
Mhm.
Yani mwanne, why unadhani hii double standard iko hivi kwenye jamii na sio tu Afrika, ni dunia nzima?
Ndio, unajua hususan nikizungumzia kwa upande wa Tanzania, tamaduni hizo sisi za kwetu zamani hazikuwepo kwamba mwanamke aolewe na kijana mdogo. Utakuta mwanamke mtu mzima aolewe na kijana mdogo, lakini utakuta pengine ndugu yako aliolewa na mtu mzima, mbabu huyo, na vitu vya kawaida tu, tena sherehe inakuwa nzuri tu nyumbani unasherehekea, kaolewa kaolewa, unaenda kuishi na babu. Utalia hapo, pengine ulikuwa hutaki, labda utalazimishwa, utalia, lakini mwisho wa siku utaenda kuishi na ule mume utake usitake. Mimi nimeona hayo mambo.
Ila vijana wa sasa hivi wao utakuta wengine bwana, ni sunna, ni sunna kuoa mtu mzima.
Mhm. Mm.
Mbona sunna nyingine hamzifanyi? Isipokuwa kuna kivuli nyuma yake wanakifuata.
Wanakitumia ya.
Vijana wa sasa hivi wengine wanapenda sana kulelewa, baadhi yao tena asilimia kubwa wanapenda sana kulelewa.
Wavivu kufanya kazi.
Kwa hiyo wakishaona pale kuna maslahi pale, ule mama mtu mzima pale kuna maslahi, mimi nikienda pale kuna something napata, basi hawezi kubandika, atamng'ang'ania, mwisho wa siku na ndoa ataitangaza, ataoana naye, lakini hakuna mapenzi ya dhati, kwa sababu kuna kitu wanakifuata. Aidha yule mama ana mali, ana magari, ana pesa, ushanielewa eh? Pengine na yeye hana uwezo huo, kwa ataka
Mwanne, sisi hapa kwani sisi hatufuatili?
Na ndio nilikuwa nataka nimwambie hivyo.
atembelee magari na kuja huko
Ehe.
Ehe.
atembelee magari, atembelee nini kadhalika. Vile vile sisi wanawake, ukishaona baba PDG na nini na migari yake na jumba yake, huwezi kuifikiria eda.
Mhm.
Ushanielewa? Ifikiria eda kwamba ai, ujana wake ile na nani uzee nikakae mie eda.
Usiaje kula na mimi.
Umenielewa? Japokuwa unaweza mtu ukaona kijana pia Mwenyezi Mungu akashusha neema zake akatangulia mbele yake ukaeda, lakini kuolewa na mtu mzima mbabu ni eda ya kujitakia. Mtu aifikiria, anaangalia tu pale na pale, hata na gari yangu lazima nitapewa gari yangu pale, labda atakuwa na nyumba tatu tayari nitishaandikiwa.
Eda
Yaani anawaza kile kitu ambacho alichokuwa nayo yule mzee, lakini maskini yangu mapenzi ya dhati hana.
Ah.
Na utakuta mtu huyo ana mume wake mtu mzima, lakini ana kichele chake pembeni ambacho ndio kiko katika moyo wake.
Kwa hiyo sawa, Mwanne, unachosema ni kwamba watu ambao wanakuwa na wapenzi ambao wamewazidi umri kupitiliza, hakuna mapenzi ya dhati.
kabisa.
Hakuna mapenzi ya dhati, wanaangalia kitu pale. Mi binafsi bora kama mtu sijampenda, niseme tu sijampenda. Siwezi kuolewa na mtu ambaye sijampenda kwa sababu eti ana mali, niolewe na mbabu, mbabu kaja na madevudevu yake, ataka madevu bwana ana tambi hilo, mwisho wa siku wewe nimekupenda nataka nikuoe. Nikiangalia ana gari, ana mijumba, ana watoto kibao, wewe sijua mali zile kazitafuta kwa njia gani. Wapo wengine wanaweka rehani wake zao ili apate utajiri.
Mm.
Wewe unajikuta kimbelembele, mali, gari, nyumba, unaenda kuolewa mwisho siku.
Mwanne, sasa kwa hiyo mimi hapa kwa mfano leo, no, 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 Mwanne, kwa mfano mimi leo hapa nikiwa sawa, Mwanne, mimi leo hapa nikienda nikawa na kijana wa miaka 25
Mimi siwezi kuolewa na mtu mzima, taolewa na kijana mwenzangu ninompenda.
Mhm.
hivi, umeelewa? Au 23, 24.
Na una uwezo, una hela zako, una kila kitu, sio kama una shida au nini.
Kwa hiyo mimi na yani nimeamua
Ni kuna ubaya.
Inategemea na range.
nimetokea subiri, nimetokea kupendana na huyo kijana wa miaka 24, 23 kwa sababu ananitongoza sana watoto, by the way, na
Ndio. Mwili wako unaruhusu.
sana sana. Kwa hiyo Mwanne, hapo wewe mimi utanifikiriaje labda?
Mimi sikufikirii chochote kwa sababu mwili wako utaruhusu. Siri ya miaka mnayo nyinyi wenyewe. Maana nasemaga hauna cheti chako cha kuzaliwa, mimi sijamzaa, sio mwanangu yule pale. Unielewa? Lakini kuna ile range ya umri kiasi kwamba mpaka utaona mwenzangu unastuka ukiwa na damu inachemka namna hii.
Wewe mwenyewe unashtuka.
Kuna ule range fulani mmepishana miaka kadhaa hivi, miaka miwili mitatu. Lakini mtu mzima huyo mpaka mashavu yanachema kunde, wewe bado tu unasema eti nani?
Lakini wanasema age is just a number jamani. Wanasema wenyewe age is just a number. Saa ingine kuna true love.
Mnajikaza tu kwa sababu mnataka kuihalalisha ili swala liende vizuri liwe sawia.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo hapa kwamba hakuna bora, si ndio?
Hakuna bora
Hakuna
Hakuna bora
kabisa.
bora.
hapo.
Mhm.
Lakini sasa unajua, sawa hakuna bora, lakini wanawasema sana wanaume ambao wanatembea na wanawake wakubwa.
Wanaume.
Unajua hii sijui nitawekaje kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza nasema double standards. Kwa mfano, sisi wanawake tukifanya vitu fulani, watu wanaweza kawa wanatusema sana.
Mhm.
Kwa mfano wewe mwanamke ukiwa leo uko na boyfriend huyu, kesho uko na boyfriend yule, kesho kutwa utasemwa sana.
Mhm.
Sawa, neno lile utapewa lile neno.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini mwanaume akiwa hivyo anaonekana mjanja, unajua nini yani hivyo yani unajua.
Jembe, mjanja, kidume. Mm.
Kwa hiyo na wao sasa huku wakiwa na wanawake ambao wamewazidi umri, of course jamii inawanyoshea vidole.
Mhm.
Yani ndio hizo double standards. Lakini mimi hapa sasa hivi Mwanne, nikienda nikawa na mwanaume wangu wa miaka 55, Mwanne, baba mmoja hivi anavaa vizuri hivi, miaka 55 nini.
Hata waziri mstaafu labda.
Aya, vizuri, anajua anavaa jeans, anavaa t-shirt, yupo vizuri Mwanne.
Mhm.
Unajua ndevu ndevu zina mvimvi kidogo zimeingia nini.
Mhm. Nywele kapiga panki fulani hivi.
Afu bonge kuna jingine
Ana kipara, ananyoa kabisa, anatoa zote nini, anavaa miwani ya
Ehe.
ili mradi aendane na wewe sasa.
jua nini.
Anafanya ile aendane na wewe.
Ah.
Mwanne unasema wapi mimi hapo, mimi ndo nisha fall.
Kufa in love, lakini saa nyingine
Baba ananitimizia, kwanza baba ananitimizia kila kitu.
ndio.
Mhm.
Sawa. Mbili, Baba tayari kashabadilika, yuko smart.
Ndio.
Unaelewa? Naweza kwenda naye hata Mlimani City, tunatembea pale, tunaenda movie.
Sasa hao katika nyie wapo wenye mapenzi ya kweli, wenye kutaka kudeka. Mwingine anasema ngoja, vijana supasua kichwa, bora nipate mtu mzima mie nipate kudeka. Umenielewa? Anajua pale kuna mapenzi ambayo ya
Na wanadekeza.
Na wanajua
kudekezwa na nini. Kwa hiyo
Hatari sana.
kulea
mawili hapo, kama mwingine atakuwa na mapenzi yote, lakini asilimia kubwa wanaangalia kitu, wanaangalia njuruku.
Yes, maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv.
pesa.
Kipi bora, mwanamke kutembea na mwanaume aliyemzidi umri au mwanaume kutembea na mwanamke aliyemzidi umri? Hicho ndo ambacho tunakiongea hapa kwenye DADAZ leo. Kupitia Instagram pia unaweza ukatuma maoni yako, lakini kupitia simu unaweza ukapiga alafu tukaongea vizuri hapa studio. Hii ni DADAZ ya EATV. Tunaenda mapumziko kidogo, tukirudi soga ya pili inafuata.